Kwa siku ya nne sasa, masomo katika shule za umma yanatatizwa na mgomo wa walimu. Leo hii tume ya kuajiri walimu nchini ikitoa vitisho kwa walimu wanaogoma.
Learning teaching programs should be conducted and daily attendance records of learners and teachers must be forwarded to the TSC sub-county directors and directors who have been advised on the measures to take.
Tume hii imesema kuwa serikali imeshatimiza maafikiano iliyoweka na walimu mwaka 2012 kwa kuhamasisha mishahara yao na ile ya wafanyakazi wengine wa umma, ingawa walimu wanasema kuwa ilifaa ongezwe mshahara si marupurupu.
There were 39 demands from the union and that 8 of them have been adequately addressed. We are talking about one, and we are saying that this is the issue of the basic salary. The request by the unions to increase basic salary is being considered after the job evaluation exercise is completed.
Hiyo mumeipata.
Miungano ya walimu KNUT na KUPPET imejitokeza na kupinga madai ya TSC ikisisitiza kuwa vitisho vya TSC ni kelele za chura.
Cabinet Secretary Treasury is implicating that teachers are coming out every year to demand CBAs and treating this as an annual CBA. No. This is a business that started in 2012 and ought to have been concluded before 30th of June 2013.
There were 39 demands from the union and that 8 of them have been adequately addressed. We are talking about one.
We should have been invited to the negotiating table when the job evaluation had been done. You cannot wait at the tail end of the negotiations. Then you introduce a new conditions. That we shall never accept. Job evaluation is not our business.
Hata leo saa 6 ya usiku, hata kesho saa 1, hiyo ndio kazi yetu. Tutaenda sababu tuko tayari kwa mazungumzo.
Na tunaambia mwalimu yeyote ambaye anajifanya anaenda shule, tunakuambia ole wewe.
Kwa vile walimu na wafanyakazi wengine wote wa umma wako katika kiwango sawa kutegemea na makundi yao ya kazi, mshahara wa chini wa mwalimu wa shule ya msingi ni shilingi 21,304 bila marupurupu na wa juu ni shilingi 65,290 bila marupurupu. Kwa walimu wa shule za upili, anaitia kibindoni mshahara wa chini kabisa anapata shilingi 24,662 na wa juu kabisa anapata shilingi 144,928. Huku mpaka wa maafikiano ukizidi kuongezeka siku baada ya siku kati ya serikali na walimu, haiko wazi ni lini muhula wa kwanza utaanza rasmi. TSC inadai kuwa imejikakamua katika kutekeleza matakwa ya walimu, ikiwa ni pamoja na kuwapa marupurupu ya nyumba, likizo na hata usafiri. Na ikizingatiwa kwa walimu na wafanyakazi wa serikali wote wako katika kundi moja, tume ya mshahara nchini SRC inaona ikiongeza walimu mshahara, basi pia wafanyakazi wengine wa serikali watataka nyongeza ya mishahara. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.